Samuel Njiriri na viongozi wote wa maaskofu pamoja na wachungaji, ndugu wa Kristo wa Stewart, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi ya kufika hapa tena. Kama vile mumeelezwa, mimi nilikuwa hapa 2010.
Baada ya miezi 3 ya kupiga siasa marufuku kanisani, siasa zimeanza kushuhudiwa tena katika maeneo ya ibada nchini. Hali hii ilianza kuonekana mapema wiki hii baada ya siasa iliyochacha kushuhudiwa maeneo mbalimbali mwa nchi, baada ya muda mrefu kupingwa na kusimamishwa na kizazi cha Gen Z.
Umeitwa na ukakubali in order to get us to the show safely. Pia Rais, unajua hivi majuzi, just like our bishop has told us, even from fellow countrymen and even people in your team that you work with, you have been christened as a cunning hare ambaye ameuliza mwenzake waende wakachape mabibi zao, na sisi wengine tukaitwa hyenas. Unajua wengine tumeitwa barking dogs and you are the dog owner. But I want to tell you, Your Excellency, take heart.
Hawa tumechagua ndio wametuletea hii shida yote, ndio wametuletea mambo ya kanisani, mambo kupigana kanisani, na kanisa inapigana hovyo hovyo. Kwa nini? Kwa sababu akina hawa wakubwa wetu hawa tumechagua ndio wenye kulete hii shida yote. Kama hawenge kuja kanisani kupiganisha wasirika, ndio baya sana. Kwa hivyo tunamaanishaje? Tunamaanisha kama ni siasa siwekwe kando, kanisa iendelee na mahubiri yao.
Siku nyingine rais na naibu wake walikumbana na upinzani wa vijana katika kanisa moja kaunti ya Nakuru, wakitafuta kuhakikisha kuwa wanasiasa hawatapata nafasi ya kuzungumza kanisani wakati wa ibada. Swali linalojitokeza miongoni mwa wananchi ni kuhusu wakati na jinsi siasa kanisani zitakavyokoma. Wengi wanajiuliza ikiwa huu ni mwanzo wa mabadiliko ya huduma katika mtazamo wa jinsi kuhusu siasa na nafasi yake katika maisha ya kila siku. Athari za tukio hili zinaweza kuathiri siasa za nchi na zikawa chachu ya mabadiliko katika mfumo mzima wa uongozi na ushirikishwaji wa vijana.
Ukipata mheshimiwa anaongelea maneno ya siasa katika kanisa, ye alete tu story ya kuunda kanisa, kujenga kanisa na kuleta pesa.
Changamoto hapa, mambo yenye wanaongelea kanisani ni chafu, kando kando sana na madhabahu. Tungechukua hii maono kama ni kanisani, ahubiriwe huyu kiongozi, huyu politician ahubiriwe after church. Tunatafuta kwa kiwanja, tunaongelea hii maneno sababu wanaleta mbali sana kutoka.
Ni miezi 3 tangu siasa ipigwe marufuku kanisani, lakini baadhi ya viongozi wanaonekana kutia pamba masikioni. Wananchi wanaonelea kwamba wasipewe tena nafasi ya kuongea kanisani hata awe wa idara ipi uongozini. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni Daniel Kindi.